Maana unajua pia huwezi kukimbilia tu mashindano hauandai timu. Lazima tuketi chini. Maana mwalimu saizi yuko busy, unajua, kwenye evaluation ya timu. Kwamba huyu abakie, tuongeze huyu, based on anataka kutumia kwenye msimu unaofuatia. Baada ya hapo sasa mwalimu anatugia program ya pre-season. Msimu huu tuna ripoti tatu. Na maana juzi nilikuwa nampa mtu kidogo darasa ajue. Ukisikia ripoti ya benchi la ufundi sio ripoti ambayo peke yake inaelekeza tu muuze Ali Kamwe mnunue Jimmy Kindoki. Hapana. Ukisikia ripoti ya benchi la ufundi ni ripoti ambayo inakusanya vitu vingi. Huenda wakati mwingine nakwambia maeneo ya kutrain, mwe mna train kwenye viwanja hivi, umeelewa? Ripoti ya mwalimu inaweza kukwambia tumepata changamoto hii na hii, next season boresheni hiki. Yaani ni ripoti ambayo inakusanya vitu vyote vya kiufundi kwenye timu. Kwa hiyo sisi tuna bahati, tunao ripoti ya kwanza ya Miguel Gamondi ambayo aliiacha, where to improve the team squad na kila kitu. Baadaye akaja Ramovic. Alifanya kazi kwa kipindi kifupi kwenye timu yetu, aliobserve timu yetu na akaacha ripoti yake. Area to improve kama taasisi yote kwenye maeneo ya kiufundi. Ya tatu naye Miloud Hamdi ambaye alipokea timu kwa Ramovic, amemaliza nayo msimu. Na yeye ameacha ripoti yake. Kwa hiyo sisi baada ya kuchukua hizi ripoti tatu za walimu watatu, tulichokifanya cha kwanza ambacho ni cha msingi, tulikuwa na usharp kutafuta mwalimu mpya. Mwalimu ambaye tunaona ataendana na falsafa ya timu yetu na mahitaji ambayo kamati tendaji ya Yanga inaona ni muhimu kuyaendea. Kwa baada ya kumpata mwalimu tukamkabidhi ripoti tatu. Na hii mwalimu nishaambia muda mrefu Yanga tayari na kocha wake mpya. Tulichokisimamisha ni kumtambulisha. Sababu tukimtambulisha sasa ataanza kupokea pressure nyingi. Unajua hata maagent hao ni madalali. Mawakala mnawajua. Yule mwalimu ni mwalimu wa mpira wa miguu. Ukishamtambulisha tu maana yake anaanza kupokea simu za mawakala, bwana mchezaji wangu tushafanya kazi wote sijui wapi, mchukue mwanangu, kuna player nao namba ya mwalimu, ataanza kumtumia message. Lakini pia ataanza kufanya interview nyingi, atapoteza focus. Kwa hiyo kamati tendaji kaniambia huyu kocha asitambulishe kwanza. Tumwache apitie kipindi, na yupo Tanzania. Sasa mkaanza kuzunguka nyumba kwa nyumba kumtafuta, yuko hapa. Tumempa muda apitie ripoti zote. Alafu yeye sasa kwa sababu ndio ana jahazi la Yanga msimu ujao, atangaze ripoti na area to improve kwanza kwenye timu. Watu gani ameona hapa mwalimu alikuwa nao na mashaka. Na yeye kwa mfumo, unajua mwalimu aliondoka anaweza akasema Ali Kamwe hafai. Ila mimi mwalimu mpya nilikuja nipata muda wa kumwangalia Ali Kamwe kwa mfumo na uhitaji, naona Ali Kamwe anafaa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwalimu wetu sasa hivi anafanyia tathmini hiyo ripoti. Baada ya hapo sasa ndio balaa linaanza kufanyika. Kwa mfano yako baadhi ya maeneo amefanya ripoti yake, ametuambia nafikiri kweli ripoti za walimu wote hawa tuboreshe eneo fulani. Mimi labda nasema mimi kwa uzoefu wangu nampendekeza mchezaji fulani, lakini pia anawapa na nyie nafasi, kama mnaweza kupata quality ya aina hii leteni mezani tu propose, tuangalie anaweza kufit kwenye mahitaji yangu. Na ipo duniani kote. Duniani kote sio kama mwalimu peke yake, ni timu chache ambazo mwalimu anaweza kwenda kuchukua mchezaji mwenyewe akamleta. Lakini sometimes kuna panel ambayo mwalimu anasema, watu wana discuss, wanaangalia quality zilizokuwa sokoni, alafu analeta kwenye timu. Kwa hiyo sisi tupo kwenye hiyo phase sasa hivi ya kuboresha timu baada ya ripoti kupitiwa na mwalimu. Baada ya hapo, kwa sababu sisi tutaripoti kambini mwisho wa mwezi huu wa saba, ile wiki ya mwisho ya mwezi wa saba ndio timu itaanza kurudi kambini. Maana yake kuelekea huko tutakuwa tumeshamtambulisha mwalimu, tutakuwa tumeshakamilisha baadhi ya sajili tunazozifanya, tutakuwa tumesha tambulisha tunakwenda wapi kwenye pre-season. Maana tunaanza pre-season early kwenye mwezi wa 8. Timu ikirejea pale kuna mambo ya check up kidogo na nini na nini basi. Lakini baada ya pale tunaanza sasa kambi yetu ya maandalizi. Kwa hiyo tunaamini kipindi hiki ambacho mwalimu anafanya tathmini ndio kipindi na sisi wanachama tumsaidie mwalimu na viongozi kwa kununua haya matofali ambayo nataka tuuze matofali milioni 1. Ukishalipia haya mwalimu ndio akatoa mfano. Mwalimu kama anasema leteni mchezaji fulani, uongozi una uwezo wa kumfuata mchezaji huyu hata kama mkataba anao, tukaenda kuvunja mkataba akaja kucheza Yanga msimu ujao. Kwa hiyo malengo na ndio phase ambayo tuko nao sasa hivi.